رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni kipindi cha ujumbe wa Ramadhan kutoka Nuru Mustafa Online. Swali la kipindi kama hichi itakuwa ni je, inafaa kutoa zakatul fitri pesa ama chochote chingine mbali na chakula? Ni swali ambalo kwamba linajirudia kila unapowadia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, lakini vile vile al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Umar, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakat al-fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallama amefaradhisha zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin, pishi ya tamr ya tende ama pishi ya shair. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha, kukatajwa na kiwango ambacho kwamba ni pishi, na pishi ni mudde nne, vibaba vinne, na mudde moja ni kiwango cha mikono miwili ikishikanishwa hivi, mikono ya wastani ambapo kwamba si midogo wala si mikubwa sana, ambapo kwamba kwa kipimo cha ama vipimo vya sasa vya kilo wanatuambia maulama wengi ni kilo 2.5, na ukitaka kutoka katika shaka kilo 3 kasrobo. Kwa hivyo kiwango kimetajwa swaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini cha kutolewa vile vile kimetajwa katika hadithi, kukatajwa tende, lakini vile vile kukatajwa na shair. Na nilokusudiwa kama walivyosema wengi katika maulama ni ghalibu qutil balad, kile chakula ambacho kwamba kinatumiwa kwa wingi katika mji, na ndio kauli ya jamhuri ya mafuqaha wakiwemo Maliki na vile vile Mashafi na vile vile Mahambali. Kwao lazima mtu atoe chakula. Kwa hivyo ima utoe ni ngano ama utoe ni mchele, kile kinacholiwa kwa wingi katika mji. Ama al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu kwake amejuzisha kutoa kima, kutoa pesa kiwango cha kile chakula. Kwa hivyo unaangalia kilo 2.5 ya mchele unaotumia wewe, sio mchele wa rahisi, mchele unaotumia wewe katika kula, kilo 2.5 ni pesa ngapi? Alafu unatoa. Hikma yake ni kuwa yule maskini kila mmoja akimpa mchele atakuwa hapati kitoweo, kila mmoja akimpa mchele mahitaji yake ni mingi, pengine anahitaji kulipa kodi, pengine anahitaji kununulia watoto nguo zaidi, ama wafurahishe kwa lolote katika Idi. Kwa hivyo linalotokea ni kuwa mchele anauchukua anakwenda kuuza kwa bei ya duni. Kwa hivyo ukimpatia pesa inakuwa ni bora zaidi kwake. Hii ni kauli ya al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Lakini madhehebu matatu mengine akiwemo madhehebu yetu ya al-Imam Shafi'i, watakikana utoe chakula. Utoe chakula kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake kulikuwa na dirham, kulikuwa na dinari, yani pesa zilikuwepo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja viwango vya pesa, bali ametaja viwango vya chakula. Kwa hivyo ukamilifu wa sunna katika hili swala ni kutolewa chakula. Tuko pale pale pamoja na Imam Abu Hanifa kuwa yule maskini anahitajia vingine. Kwa hivyo tunasema toa chakula kama ukamilifu wa sunna, lakini na vile vile mnyoshee na mkono pia, umpatie kiwango cha mapeni apate kunulia kitoweo, apate kunulia na vingine vile atakavyokuwa anahitajia. Kwa hivyo tunarudi kusema kuwa kutoa zakatul fitri kima ama pesa imejuzishwa na al-Imam Abu Hanifa, ama kwa maimamu watatu wengine wanasema yatakikana utoe chakula. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.